Vladimir Putin ameapishwa kama rais wa tano wa nchi hiyo katika sherehe inauguration ambayo imefanyika katika ikulu ya Kremlin huko Moscow Jumanne hii akiwa na umri wa miaka 71. Mwanasiasa huyo mkongwe alishinda uchaguzi wa March kwa kishindo ambapo alipata asilimia 87.28 za kura zilizopigwa. Ameendelea kuwa rais wa nchi hiyo sasa, na ndio hivyo tena ameapishwa, ambapo viongozi mbalimbali wamehudhuria, zaidi wakiwa ni wa serikali. Lakini hata hivyo nchi za magharibi, Marekani, Umoja wa Ulaya, nyingi zimesusia sherehe hizo kwa madai kwamba uchaguzi huo haukuwa huru na haki. Sasa nipo hapa na wachambuzi Ali Masubi pamoja na DJ Sma ambao wanazungumzia kuapishwa kwake huko na kauli za nchi za magharibi kutoamini kwamba uchaguzi huo ulikuwa huru na haki.
Kilichotokea kama unavyosema, mida hii kulikuwa kuna tukio linaendelea live, Putin alikuwa anaapishwa, lakini zile sherehe zimesusiwa na tunaona Marekani, majirani zake wa Baltic States zile, lakini tunaona pia Olaf Scholz wa Ujerumani amesusia, nchi kama vile Ufaransa wenyewe wamelishi na baadhi ya nchi, lakini wale marafiki zake kama vile China na wengine wao haina shida. Sababu kubwa ya Marekani wenyewe wanachosema, wanasema kwamba uchaguzi ule haukuwa free and fair wanavyosema wao, ambapo Putin alishinda kwa zaidi ya asilimia 87. Uchaguzi ulifanyika March. Wao kwa upande wao wamesema hivyo, lakini pia tunajua ukiongelea relationship ya Russia na Marekani kwa sasa hivi, tuseme yani nzuri sana kama ilivyokuwa kwenye vipindi vilivyopita, na hata hao wengine Ujerumani, ukija Ujerumani, Uingereza, ukija Ufaransa, kumekuwa kuna tensions nyingi sana nyingi sana, mpaka juzi hapa tunaona Putin jana ameoda kufanyike kwa Ukraine. Kwa hiyo tensions ni nyingi sana. Kwa hiyo tukija kwenye mada yetu kuu kwamba kusema hali ili jambo linachukuliwaje au la Putin linafanyaje. Putin yeye tayari ameshashinda kwake, na tunaona public support kwake bado ni kubwa sana, tofauti na Western yani tunasema viongozi wa magharibi walivyokuwa wanataka, kwa sababu kwa sasa hivi ukimuuliza kiongozi wa magharibi yote kitu gani kikubwa anatamani, basi ni regime change yani, na kitu kikubwa ambacho wamekuwa wakikifanya pale ambapo kiongozi hawamtaki ni kufanya regime change, yani Marekani, CIA na washirika wao wamekuwa ni mabingwa sana wa kufanya hii regime change, yani kwamba sasa hivi hatukutaki mbeni, wana mbinu zao wanakutoa. Lakini kwa Putin tumeona hiyo imeshindikana. Kwa nini? Kwa sababu Putin nadhani pia hata Ismail aliwahi kulizungumzia kwamba ni alama ya mabadiliko sasa hivi. Tunaona de-dollarization inaanza, tunaona vitu kama hivyo, tunaona sasa hivi Marekani anapoteza, Marekani na washirika France watu wanapoteza influence yao kwenye maeneo kama vile Afrika. Tunaona Putin ana mahusiano mazuri na Saudi Arabia. Kwa hiyo yani jiulize dunia ambayo Putin atakuwa hayupo, unaweza ukaona hapo dunia bila Putin haipo. Ni kitu ambacho kinaweza kikapendwa sana, lakini yani regime change ni impossible. Kwa hiyo kilichopo kwa sasa hivi ni kipi? Ndio tunaona kama hivyo kuboycott, kama hivyo hatuendi kushiriki, hatufanyaje, yani isolation, ambayo isolation yenyewe nayo inashindikana. Lakini kingine ni kumdemonize, yani kumfanya Putin aonekane hivyo. Na mimi na unaweza ukaniuliza kitu kimoja nikakwambia kwamba nahisi wanatamani sana, yani West wanatamani sana maybe pia tu mpaka Putin labda au Russia waweze labda kuplace, yani kuplace nuclear button. Yani kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaona matendo ambayo yanafanyika sasa hivi. Ameongea pia waziri wa mambo ya nje wa Sergei Lavrov, ameongea wa mambo ya nje wa Russia, kaongea, amesema hivi kwamba kuna baadhi ya viongozi wa NATO wanatamani kuona direct confrontation inatokea. Kwa hiyo hiyo nadhani inaweza ikawa ni mada separate, lakini tubaki kwenye mada hali halisi kwamba tensions sababu ya tensions hawajaenda hapo kufanya hiyo ceremony, lakini so far ceremony Zimeenda.
Asma, huyu ni msemaji wa US Department anaitwa Matthew Miller. Jumatatu alisema, namnukuu, "We certainly did not consider that election free and fair, but he is the president of Russia and is going to continue in that capacity." Kwamba ndo hivyo, hatukubaliani, tulihisi uchaguzi huo kwa wa huru na wa haki, lakini yeye ni rais, ataendelea kufanya kama anavyotaka yeye.
Labda tu nianze kwa kusema kuna ule usemi wetu huku mtaani wanasema usiyempenda kaja. Kwanza mimi sishangai kabisa, yani hii kwangu mimi hata sio news kwamba hawakwenda, kwa sababu tukiangalia reality kuna vita vinaendelea, wana upinzani mkubwa sana. Kuongezea tu kwa alichokisema Ali, Putin ndo kichwa au ndo moyo wa mabadiliko dunia nzima kote, na nishaongelea several times, ikiwepo China na nguvu yake yote ya kiuchumi, ikiwepo nchi zingine. Yani Putin ndo mtu pekee mmoja ambaye anakwamisha mipango yao yote. So at the end of the day ni mtu ambaye anatamani aondoke. Kama hiyo statement uliyotoka kusoma ya msemaji wa wizara ya mambo ya nje, yani ndo hicho, yani ukiread between the lines anakwambia yani kwamba hawawezi kukubali, hawakubali kwamba ule uchaguzi ni halali. Na ukiangalia sasa kwenye track record, tangia lini Marekani akakubali uchaguzi wa nchi au wa kiongozi ambao hawamkubali? Ukiangalia track record yao miaka yote, uchaguzi wa nchi yote ambayo kiongozi wa nchi hiyo hawamkubali, huwa wanasema uchaguzi sio sahihi. Ila sasa wamekiri. Sasa hapo uki read between the lines, wanakiri ndo wa Urusi kwamba hatuna jinsi. Yani wangekuwa wana jinsi au wana namna yoyote ya kumwondoa madarakani, trust me, wangekuwa washafanya. Na mwanzo kabisa wa vita niligusia kidogo tu, lakini katika kurefresh watu, kuna kitu kinaitwa Rand Corporation. Rand Corporation ni taasisi ama ni think tanks ambao ndo waga wanakuja na strategy tofauti tofauti kwa tekeleza mipango na mikakati ya Marekani na Western, na wao ndo waliokuja na mkakati ule uliosababisha vita vya Urusi au USSR na Afghanistan. So tangia mwanzo wao ndo walikuja na mkakati ambao ulio wa kuanzisha hivi vita vya Ukraine. Nimeielezea in details yote kwenye makala ile ya mwaka mmoja wa vita vya Russia na Ukraine. So at the end of the day wamejitahidi kadri ya uwezo wao kumwondoa madarakani, imeshindikana. So at the end of the day, yani wanachokisema kwamba ndo hivyo tena, hamna jinsi, itabidi tudili naye tu huyo huyo. Na kuhusu kusema uchaguzi wa kihalali, yani naweza nikaanza kulist la nchi ambazo hakuna uchaguzi wa kihalali, kuna mapinduzi ya kijeshi, kuna mapinduzi yametokea na aliyeingia madarakani ni mtu ambaye yuko kwenye mrengo au ana support ajenda za nchi za magharibi na Marekani na hawajasema chochote. Moja wapo katika juzi, jana tumetoka kuongelea issue ya Israel na Gaza na kwamba mediator ni Egypt. Egypt ukiangalia Sisi ambaye yuko madarakani aliingia madarakani kwa kuu, sio kwa kuchaguliwa. Serikali iliyokuwepo ambayo ilichaguliwa kihalali na ikashinda baada ya kumtoa Hosni Mubarak, waliipindua ndo akamuingiza Sisi, na aliyekuwa rais aliyeshinda kihalali wa sasa hivi bado yuko jela, lakini hivyo vitu huwa hawaviongelei wao, as long as aliyeko pale ni mtu ambaye ana maslahi nao, na as long as aliyeko pale sio mtu mwenye maslahi nao atapinga. So there is nothing new, sione chochote kipya hapo.
Kuhusiana na uchaguzi wa Urusi, kauli ambazo of course media za magharibi zimekuwa zikieleza kwamba hakuwa na upinzani wowote kwa sababu wapinzani wake either wamekufa, wamefungwa, wako exile ama wamewekewa vikwazo fulani ambavyo vinawafanya wasiweze kugombea uchaguzi. Yani kuna vikwazo fulani anaviweka kwa wapinzani wake na yeye inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupita kama hivi sasa hivi anaingia katika temu yake ya tano. Unaizungumziaje kauli hiyo?
Sawa. Mimi huwa naangalia popularity, yani popular support. Popular support ukiangalia majority wanamtaka nani? Majority wanamtaka Putin. Ukimwangalia huyu jamaa ambaye amefariki juzi, Alexei Navalny, ambaye ndo anasemekana kwamba alikuwa ameuawa, yani ameuawa na Putin, yani walianza kusema hivyo, kina Biden akatoa remarks, lakini juzi kaumbuka Biden, umeona, kwa sababu wenyewe wa Marekani wameamini, yani intelligence ya Marekani wamesema kwamba itakuwa Putin, yani vielelezo vinaonyesha Putin hajamuua Navalny, kwa sababu kwanza amue kwa nini Navalny is not a threat. Umeona, na kama mimi niwe tu muwazi, yani moja ya viongozi ambao ni wana calculations, wana mahesabu makubwa sana. Putin yani ni kiongozi mmoja ana akili nyingi sana na ana patience ya hatari sana. Yani amue Navalny wa nini? Kwa sababu Navalny hata ungeangalia po sawa, alikuwa tunasema kama wazungu wao ndo walikuwa wanam support, yani kama wana, ni kama nimeongelea regime change niligusia. Umeona sasa, sometimes unapotaka regime change lazima uwe una opponent ambaye unamtengeneza. Na Putin yeye ugomvi wake mkubwa ni huo yani akishakugundua kwamba unashirikiana na West, yani kuna namna yote West walikuwa approach wewe, ina maana ni traitor. Hapo ndo FSB wataingia, watafanya kazi yao, ndo tunaona yule head tunaona kilichomkuta. Siwezi nikasema moja kwa moja labda alifanyiwa vile, nikathibitisha moja kwa moja labda amefanyiwa vile na Putin, lakini obvious itakuwa ni hivyo kwamba ilithibitika kwamba ni traitor, CIA walimcontract au aliwasiliana nao, ndio maana ikamkuta kilichomkuta. Kwa hivyo ninachoweza tu nikasema, tukiongelea swala hilo tuangalie tu popular support kwamba Warusi wenyewe wanamtaka nani. Asilimia kubwa sana ya Warusi wanamsupport rais wao, yani ile kiuhalisia. Sasa Western media wao wanasemaje kiuhalisia? Ukiingia wanamsupport rais wao. Na kuna issue kwenye hizi issue za vita, kama nilivyokuambia, Putin is very calculative. Watu walikuwa wanajiuliza, yani anazidi ndio maana wazungu I mean Western hawawezi wakamkubali huyu jamaa kutokana na sera zake anazofanya. Jiulize, watu walikuwa wanauliza anachukua hii Ukraine, ukiona bombardment, ukiona ya Kharkiv, sasa hivi Kharkiv bado haijachukuliwa ile, it's about, yani ndio sehemu ambazo zinakuwa bombarded, lakini angalia Bakhmut iliyodondoka, sehemu kama ile ikidondoka au Chasiv Yar, yani majengo hamna yanayobaki yanasimama, panaharibika kabisa. Kuna mji mmoja ulikuwa unaitwa Mariupol. Mariupol ukiangalia ilivyobomolewa, ilivyoharibika, sasa hivi Mariupol yani Russia walitangaza, ni kitu ambacho hakikusemwa sana, wame rebuild ile Mariupol. Ukiangalia hivi unabaki unashangaa kila sehemu iliyoharibika, vituo vya stesheni, nyumba za kupangisha na nini. Kwa hiyo unaona tayari kafanya kitu tena kingine ambacho wale jamaa walikuwa wanawaza kwamba huyu jamaa atawezaje kurebuild, yani lazima alipie gharama kurebuild. Kwa hiyo yale maeneo pia anayoyachukua kama hivi anayarebuild yote, anayajenga. Ndio maana alisema yani hii inatuonyesha pia kwamba hawezi akarudisha akayarudisha hayo maeneo. Kwa hiyo nimegusia tu huko, lakini haikuwa mada in such, lakini point ni kwamba kama alivyosema pia Sma kwamba hili litaendelea, yani litaendelea. Hawa jamaa hawawezi, yani kwa as long as kuna enmity nyingi sana, yani sasa hivi hali ilivyo, yani hali imekuwa mbaya sana, hata kwenye haya masaa 24 20 na ngapi yaliyopita, jiulize mpaka imefikia hatua ya waziri wa mambo ya nje, yani I mean tunasema wizara ya mambo ya nje ya Urusi ime summon balozi ya France, imesummon balozi ya German, no, imesummon balozi ya Uingereza waende wakajieleze, umeona, kutokana na ile kauli ile ya David Cameron, umeona, yani tensions zimekuwa ni kubwa sana, umeona. Kwa hiyo ni hivyo, yani tutaendelea kuona hivyo kwa wazungu wenyewe, they don't want Putin, inabidi kwa wao wanatamani sana aondoke, lakini anaondokaje? Imeshindikana. The only way iliyobaki sasa hivi ni Putin apoteze vitani. Hiyo ndio njia iliyobaki, hamna nyingine ipi? Hiyo ndio iliyobaki. Kwa hiyo wataendelea kupusha yani kwa namna yoyote ile. Sasa hivi wanachokoza hili la kuingiza wanajeshi na wameshaingia, kwa sababu Sergei Lavrov amesema kwamba watashambulia, yani kama kauli ya Kamerun ikitimia tu wakawa attacked kwenye eneo lao la ndani, maana wameshambulia sasa hivi kwa zile storm, zile nini achana Storm Shadow hizi hata kama zilishambulia, lakini zimekuwa repelled. Wameshambulia shambulia na baadhi ila zimekuwa repelled na ya defenses za Russia. Sasa kama watashambulia ndani zaidi wakapewa silaha zaidi, maana wameongelea washambulia, ina maana labda hata silaha zenye wakaribia labda na miji ya ndani ile karibu labda na Moscow au whatever it is, lakini wamesema kama ikitokea hivyo watakachokifanya watashambulia kambi za wanajeshi wao ambazo wanajeshi wa Uingereza ambao wako Ukraine. It means wanajeshi wa Uingereza tayari wapo ya kwamba Putin, they don't want him. Arudi kwako.
Okay, sawa. Sema kwenye hotuba yake ya kuapishwa leo, na mnukuu alichokisema hapa kuhusiana na ushirikiano na mataifa ya magharibi, anasema, "We do not refuse dialogue with Western states. The choice is theirs. Do they intend to continue trying to restrain the development of Russia, continue the policy of aggression and relentless pressure that they have pursued for years, or look for path to cooperation and peace?" So kwa kutafsiri tu ni kwamba hatukatai kufanya mazungumzo na mataifa ya magharibi, chaguo ni lao, lakini je, wanadhamiria kuendelea kujaribu kujiondoa kutoka na maendeleo ya Urusi au kuendelea na ubabe na pressure ambao wamekuwa wakiweka kwa miaka mingi, au kutafuta njia ambayo ni kwenda katika ushirikiano na amani? Lakini pia akaongeza akasema mazungumzo hayo lazima yafanyike katika terms za kutokuwepo na arrogance, conceit na personal exclusivity. Unaona kwamba yuko tayari kufanya mazungumzo na Western states, lakini ndio hivyo, ana masharti naye, hataki dharau.
Nitaongelea jibu, alafu pia nitagusia kitu ambacho Ali pia ametoka kuongelea kuhusu hiyo. Jibu lake ni very simple. Tulichambua vizuri sana interview yake na Carla Tucson, na akaongea akasema yeye yuko tayari kukaa na watu wa West, na several times nimejaribu kuongea na Putin ni mastermind, anaangalia mbali, anaangalia kwamba hata baada ya hivi vita, na aliongea akasema hata baada ya hivi vita itachukua muda, lakini sisi na Ukraine tutakaa sawa, sisi ni ndugu, wana historia na wana mwingiliano wa kifamilia, wa kidamu, wa kiculture wa miaka mingi sana. Kwa hiyo baada ya muda machungu, wanakwambia time heals, muda huwa una nani. Kwa hiyo anaangalia kwamba pia maisha, kuna maisha baada ya vita. So hata kwenye hivi vitu ashawaambia several times, njooni tukae tujadiliane, na nishaongelea na ashagusia kwamba hata yeye aliomba kujiunga NATO wakakataa. Amejitahidi sana kushirikiana nao mpaka Putin ilipofikia kipindi kwamba ameona kwamba there is no hope ya kushirikiana na West. Urusi haijawahi kuwa na kiongozi ambaye alikuwa pro-Western, ambaye alikuwa yuko tayari kushirikiana na West kama Putin. Lakini kwa bahati mbaya lile ni nchi kubwa, pia kuna interest zake zinabidi zilindwe. Alafu pia amesalitiwa several times. NATO expansion haijafanyika mara moja, imefanyika kwenye waves tofauti tofauti. So ni vitu ambavyo imefikia kipindi akafikia maamuzi kwamba hakuna hope ya sisi kuweza kukaa na hawa. And actually moja ya mipango yao kwamba walikuwa wanatamani waivunjevunje Russia iwe vipande vidogo vidogo ili isiwe ina nguvu kama ilivyo na iwe ni rahisi kuitawala, kama vita vya Chechnya tushaongelea, ni CIA ndo aka misaada pale na jeshi na baadhi ya vitu na Asha kwenye interview yake akasema kabisa, nilikutana na rais wa Marekani nikamwambia kuhusu hili na wakakiri. Marekani na CIA walikiri mbele yake kwamba kweli wao wanaisupport Chechnya. So at the end of the day yeye yuko tayari kukaa nao, na hayo maneno aliyoyasema yana reflect alichokisema nani Xi Jinping, ambapo juzi tulitoka kuongelea kwenye ziara ya Blinken alivyokuwa China, akasema kwanza waziri wa mambo ya nje wa China alimwambia Blinken, mna choice, mna nafasi ya kuchagua, either tushirikiane tuzidi kupanda pamoja, au tuwe wapinzani dhidi ya mmoja, wote tudondoke. Maneno ya waziri wa mambo ya nje wa Xi Jinping akaja akapigilia msumari akamwambia Blinken, shida ya Marekani mnasema kitu kimoja alafu mnakuja kufanya kingine, ni vigeugeu. Na hiyo nishaiongelea, nilinukuu, nimeiongelea kwa tafsida yake. So upande wa Putin yuko tayari kukaa nao, China wako tayari kukaa nao, ila wao ndo hawataki. Sasa ukirudi nyuma kidogo, Ali kaongelea swala la muhimu sana, akasema anaangalia popularity ya mtu, mtu ni maarufu kiasi gani. Sasa kukumbusha tu au kupigia mstari pale, Putin takriban ameingia madarakani let's say roughly ni miaka 25, 1999 aliyetoka Boris Yeltsin alitoka akamkabidhi yeye, ndo akaingia madarakani. Kuanzia mwaka 2000 ukirudi mpaka 1990, hiyo anaita the lost decade, miaka 10 ambayo Urusi ilikuwa imeoza kabisa kabisa kabisa. Kulikuwa kuna ufisadi uliopitiliza, Kulikuwa kuna uchafu uliopitiliza. So akaichukua Urusi ya Yanki. Kwa hiyo ukipiga miaka 25 huo ni umri wa kijana. So amekuwa na, kuna generation imekuwa na Putin tangia inakuwa na yeye yuko madarakani, na wameona ameinyanyua Urusi kiasi gani, ameisimamia Urusi kiasi gani, ameirudisha kwenye heshima yake kiasi gani. Watu wa vile huwezi kuambia kitu, yani they see. Sisi huku wa nje wale ambao tunachimba na kuingia ndani ndo tunapata hizi information, lakini kwa watu ambao wana rely kutumia media za nje wataona jinsi information za kumuonesha tu kwamba Rusi Putin ni mbaya na vitu kama. Tucker Carlson ni Mmarekani, alishangaa alivyokuwa Moscow, sijaona mji msafi kama huu. Anasema kabisa Tucker Carlson ni Mmarekani, Moscow ni bora kushinda New York. Hakuna, anakwambia sijatembea kuona homeless patrol, wale watu wa ombaomba wanaolalalala ovyo, metro zao zimenyooka, maduka yao yako vizuri, mji ni msafi, umepangika vizuri, ni bora kuliko Marekani. Na kwa watu ambao tuko nao Fuse, nishai kuonesha baadhi ya video na picha za hali ilivyo mbaya, sema ndo hatuzioni kwenye mainstream media. Chini ya mabriji wamejazana watu ambao ni wavuta unga, watu ambao ni homeless, watu wamejilalia lalia, yani ni pachafu, lakini hatupati nafasi kuona isipokuwa wanaochimba. So at the end of the day kuna mambo mengi sana ambayo ameyafanya sia kwamba kuna mji ambao ameshaujenga Crimea alivyoingia tangia ameichukua mpaka sasa hivi iko bora. Kuna baadhi ya miji ambayo ameichukua kashaanza kuijenga, and actually moja ya malengo yao makubwa, one of the symbolic victories ambazo wanazitaka Ukraine pamoja na washirika wake ni Crimea Bridge. Wanajitahidi sana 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 kuibomoa ile Crimea Bridge. Nadhani mshaona kuna mashambulio kadhaa juzi walitumia ATACMS zile kwa ajili ya kutaka kuishambulia Crimea Bridge, sababu itakuwa ni ushindi wa kialama. Alafu hii ni naomba hapa nitoe dondoo tu kwa kidogo, lakini ni taarifa ambayo mimi na uhakika nayo, ila time itakuja itaeleza ukweli. Ni kwamba ukiacha kinachoendelea tu Ukraine, nchi zingine zote nishaelezea kwamba Putin ndo kiongozi wa mapinduzi kote Afrika, ndo Asia na sehemu zingine. Hii ni taarifa ambayo nina uhakika nayo, sema sijapata nafasi ya kuinani. Juzi wakati Israel ilipoishambulia balozi wa Iran, Iran ikajibu mapigo. Israeli iliamrisha ndege ya F-35 iliyokuwa imebeba nuclear iende ikaishambulia Iran. Mrusi ndo aliyoitungua hiyo ndege hiyo, na hizi ni taarifa ambazo nimezipata katika sehemu ambazo yani mpaka nazifikisha hapa nakwambia, yani niko tayari kusubiri muda uje uongee. Na ndo baada ya pale, baada ya kutungua, ikabidi vikakaliwa vikao vya kimya kimya, wakaamua kuimaliza kimya kimya. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Yani every time, kila sehemu Mrusi anazidi kuharibu mipango yao Afrika, na sio kwamba unajua Putin yuko very patient, very patient, na baadhi ya watu ambao wana msimamo mkali ndani ya Urusi actually hawapendezewi na jinsi ya upole wa Putin, ila Putin anazo njia za kuwadhuru wao. Mfano kama Uingereza wametoa hizo Storm Shadow cruise missiles ambazo zinatumia kushambulia baadhi ya maeneo ndani ya Urusi pamoja na Crimea na majeshi ya Urusi. Vile vile kuna baadhi ya drones na silaha ambazo zinashambuliwa ndani ya Urusi. Sasa Urusi mfano Houthi kuweza kudondosha kushambulia majeshi nani meli za Marekani na Uingereza katika guba ya Red Sea. Zile zote ni nets na uwezo ambao wamewezeshwa na Mrusi. Mrusi ukiangalia Uingereza, sio kwamba anashindwa kumdhuru Uingereza. Uingereza kuna Ireland, kuna upande wa Ireland ambao wanataka kujitenga. Leo hii Mrusi akiamua sasa, na mimi nakaza, nyinyi si mnawawezesha huku na sisi tunawawezesha huku. And actually ninachotabiri wakiweka nuclear Poland, tutegemee the next Cuban Missile Crisis, kwa sababu bado Mrusi ana option ya kupeleka silaha zake za nuclear around Cuba, kwa sababu bado ana uhusiano na Cuba, bado anaweza akapeleka kule. Na bahati mbaya watu wasichokijua kuhusu Cuban Missile Crisis ni kwamba watu wanaongelea kwamba tu majeshi au silaha za Mrusi zilikuwa zinaenda Cuba, Lakini hawaongelei ni kitu gani kilimpelekea afanye vile. Marekani aliweka silaha zake za kinyuklia Turkey pamoja na Italy na baadhi ya nchi za Ulaya ambazo zilikuwa karibu sana kwa Mrusi. Kwa hiyo Mrusi ndo akajibu, ile ilikuwa ni counter move ya kupeleka kule, na ukifuatilia katika ule mchakato wote walipokubaliana kwamba majeshi ya Urusi yarudishe silaha zake kutoka Cuba na Marekani akakubali kutoa nyuklia zake kutoka Italy na baadhi ya maeneo ya ambayo yalikuwa yako karibu na Mrusi, ilikuwa ni rahisi, ilikuwa dakika kadhaa kwa yale mashambulizi kufika pale. Kwa hiyo kuna a lot of things ambazo zinaenda behind the scene. Kwa hiyo wao wanaendelea, mfano Ufaransa na Uingereza wameprovide support ambayo inamwezesha Ukraine aweze kumshambulia Mrusi ndani ya Urusi. Na kwenye vita unaweza ukasema kwamba it's okay kwamba mimi nikikupiga na wewe nipige, lakini trust me, na nimesema mfano uko hai, kinachoendelea Gaza na kinachoendelea Ukraine. Mrusi anazo silaha za kuigaragaza Ukraine kama vile Mwisraeli anavyozigaragaza Gaza, lakini mfano Bakhmut imechukua zaidi ya miezi 7 kuikomboa. Angekuwa anapiga kama anavyopiga Mwisraeli, Bakhmut nadhani ingechukua miezi mmoja au miwili kuiflatten, lakini amekuwa anajitahidi sana kuminimize casualties. Na kuna baadhi, we mpaka leo ushasikia Mrusi kashambulia nani White House au ikulu ya au ya ndani ya Ukraine. Kuna baadhi ya maeneo ambayo amekuwa ni muungwana kutokushambulia, lakini sio kwamba hana uwezo wa kushambulia. So at the end of the day wakiescalate na yeye ataescalate.
Anachokisema Sma kwamba jambo la kuescalate, of course, na kuescalate, unajua Putin, kwa watu wasiofahamu, lakini kama unafahamu na unafuatilia the way anavyo act, yule jamaa ni mpole sana, ni mpole, alafu yuko very considerate na very strategic, yani strategic, anatumia akili nyingi sana sana, kwa sababu siasa ni chess. Ndio ukitaka ujue anatumia akili nyingi sana, angalia vita sasa hivi vipo in favor ya nani? Ukraine is about zile defense line zake zinakaribia kucollapse, pamoja na hii pesa iliyotolewa juzi ya hii msaada, ndo inapelekea kwamba Western wamekuwa desperate, wanataka wapeleke, labda wanafikiria kupeleka majeshi ambayo inakuwa ni direct confrontation. Kwa hiyo sasa mimi anaposema kwamba Sma kwamba wanataka jambo hilo, na maana na wenyewe kama Putin akisema act, yani kile kwa impulse, jiulize Putin ana tactical nuclear, achana na zile strategy zile kama za Hiroshima na Nagasaki za kupoteza mji mzima, kuna zile tu tactical ndo wanafanya sasa hivi zile katika vichwa vyao 6,000, yani zile warheads 6,000 zile pale wanavyo kama takriban 2,000, hawezi akatumia. Ana FAB, makombora ya FAB yanabeba tons and tons, yani yanabeba tons and tons of explosive, na alitumia tu juzi kidogo, yani lilikuwa linavyoshuka, the way linavyoshuka wanajeshi wenyewe wanakimbia, wanajeshi wa Ukraine, yani ni kombora ambalo ni hatari, yani ana military arsenal sio ya kawaida.
Get in the know, come on and